Mungu ni mwema, ni muda wa kwenda kujifunza kwa mtumishi wa Mungu Pastor SUNBELLA. Lakini kabla ya kwenda kujifunza, nataka nikupe habari moja njema na nzuri, na itakusaidia wewe tu ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi vya mtumishi wa Mungu SUNBELLA. Tarehe 5, naomba niweke vizuri, iandike kabisa, tarehe 5 ya mwezi wa 6 mpaka tarehe 9 ya mwezi wa 6, yaani inamaanisha Jumatano ya wiki inayokuja, kuna semina kubwa na nzuri inaanza. Unajua ni semina gani? Nitakwambia hapa kwa sababu mtumishi yupo ataielezea. Lakini pia leo kuna ibada ya wanawake, ibada ambayo kiukweli inakuaga na nguvu za Mungu. Yaani sijawahi kuona ibada ya wanawake ambayo inasimamiwa na mtumishi wa Mungu AMOKE alafu ikakuacha salama. Yaani ukatoka bila kitu. No, no. Ninao ushahidi wa watu wawili akiwepo mke wa Samuel Sasali, Dr. Milembe. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanahudhuria kwenye ibada hii kwa uzuri kabisa, na siku zote anapohudhuria anakuambia Jimmy, nikitoka nakuwa ni mtu mwingine kabisa tofauti. Sasa leo inafanyika pale saa 8. Mimi nilipita, ilikuwa lini Mungu wangu, nilipita ilikuwa ni Ijumaa, I think so. Yes, Ijumaa. Nikakuta pale Amoke akisimamia wadada, wa mama, na hisi wana kitu fulani cha tofauti kitafanyika jukwani. I don't know ni kitu gani. Nilikuwa napita tu kwa juu juu. Nataka nikwambie mama ambaye uko nyumbani, inawezekana unapitia vitu vingi. Mimi sijui unachopitia. I don't know nini unachopitia, lakini nataka nikwambie, funga safari, utaamini haya maneno ya kinywa changu. Kitendo cha kutoka nyumbani kwako hapo kuja leo kwenye hiyo ibada, hamini utabadilika na Mungu atakufungua katika vifungo ambavyo unapitia. Karibu sana mtumishi wa Mungu SUNBELLA.
Asante sana Jimmy.
Nimeelezea ibada hapa ya Jumatano inayokuja, itaanza saa 10 jioni nadhani, ambayo itakwenda mpaka tarehe 9 mwezi wa 6.
Mm. Yes. Mm.
Hii ibada ni ibada ya nini na itakuwa unafundisha nini?
Kwanza Jimmy ni semina ya kwanza ambao
Naomba nikae vizuri kwanza
nimedili na kundi la watu specific kabisa.
Kabisa.
Ni semina nyingi waga ni za watu wote, lakini hii semina tumedili na kundi moja la watu, manake kuna neno maalum kwa ajili yao. Kwa kwenye hii semina tutakuwa na semina ya wafanyabiashara na wawekezaji.
Wafanya biashara na wawekezaji.
Biashara na wawekezaji. Na kwa hiyo kuanzia mwanzo wa semina tutakuwa tukizungumzia namna gani watu wanaweza kufanikiwa kwenye hayo maeneo mawili. Lakini pia watu wengine wanajiuliza, mimi napenda kufanya biashara lakini sijaanza kufanya biashara. Kwa mwingine nilifanya biashara nikashindwa, kwa hiyo bado mimi nifanya biashara, labda nikarudi kuajiriwa. Inawezekana kushindwa kwako ni kwa sababu kuna vitu, kuna mitazamo ya kimungu ulikuwa hujaijua. Kwa hiyo yeyote ambaye ameshawahi kufanya, anataka kufanya au yuko kwenye biashara, huyu mtu anakaribishwa sana.
Mfano mimi natamani kufanya biashara, lakini sijui nitafanya biashara gani.
Sasa mtu kama wewe ndo tunakuhitaji pia.
Do.
Tunakuhitaji kwa sababu ninaamini tukianza ile tarehe 5, tukianza ile mfululizo wa masomo mpaka tutakapokuja kumaliza ile Jumapili jioni, Jimmy utakuwa unajua unatakiwa kufanya nini.
Kabisa.
Kabisa. Lakini pia utaona kwa nini ulifeli, kwa nini ulishindwa. Lakini pia tunafundisha, lakini pia tutakuwa na muda wa maombi. Kwa kama kuna vitu vingine vinakufanya ukwame, labda ni nguvu za giza, tutadili nazo.
Okay.
Lakini kama ni knowledge, basi Mungu atatusaidia, tutajifunza. Kwa hiyo kwenye maeneo yote mawili tutahakikisha tunakaa vizuri ili mtu yote ambaye ameweza kufika pale aweze kubarikiwa.
Kwa ni Jumatano inaanza.
Tunaanza Jumatano. Jumatano hii inakuja, inaanza saa 10 kamili.
Saa ngapi? Okay, sawa, sawa.
Saa 10 kamili.
Mpaka kuendelea. Na labda kichwa cha somo au hii semina umeipa jina gani, na je, baada ya semina mtu ataweza kuiona YouTube?
Sio tu mtu ataweza kuona YouTube, kwa walioko mikoani kuanzia leo tunarudi hewani. Kwa hiyo kuanzia semina inapoanza tutakuwa live.
Moto anasikia hiyo kwamba mnarudi live.
Kuanzia semina
Maana watu wameuliza.
watu wametuliza sana, watu wametufuatilia sana walioko nje ya nchi na wapi mikoani, wamekuwa kama kipindi cha mwezi mzima wamekuwa hawajatuona, ila kuanzia leo, ibada ya leo tutakuwa live.
Okay.
Kwa hiyo na semina yote itakuwa live.
Sawa. Mimi nachukua maneno kama umeyasema kama hivyo, lakini namhatarisha tumote, umesikia? Basi tuendelee.
Asante Jimmy. Tunaendelea na somo letu juu ya madhabahu inavyoweza kusababisha laana ama baraka.
Ndio.
Na leo nitaanza kuzungumzia kwa habari ya hizi madhabahu za familia.
Sehemu ya 6 leo.
Nitaanza kuzungumzia madhabahu, sehemu ya madhabahu za familia. Na kitu kingine Jimmy, wiki ijayo tutakaporudi hewani tutaanza kuangalia uhalisia. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaandaa kipindi kijacho, watu watategemea kuona kuna kabila litaelezea madhabahu za kwao jinsi zilivyo, alafu mimi nitazielezea namna gani zina athiri kwenye maisha ya kawaida.
Sawa.
Kwa hiyo tutaangalia kabisa kwamba kama Wachaga kwa nini wanachukua ile sikio wanakata wanampaka mtoto.
Sawa. Mama we, mama we.
Umeona eh? Ile kukata sikio
Ah, Wachaga mpo. Mungu we.
ile kukata sikio na kupaka mtoto damu ile inamaanisha nini katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tutamkaribisha tu mtu wa kabila moja ataelezea wao wanafanyaje kwenye madhabahu za kwao, alafu mimi nitaileta kwenye kiroho kwamba hii stage hii maana yake ni hii. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, utakapoamua kutokusikia, ila unapoenda unapojua unafanya hili, maana yake kinatokea hichi.
Hii nimependa mtumishi unavoleta mifano ya kinadharia, tunaita kinadharia. Mote nakupa assignment. Pastor yeye kazi yake kuongea. Yaani anasemaga hata Samuel, yeye ni kuongea tu. Sisi ni kuongea. Tutafutie Mchaga, umrekodi, atuambie zile mila zao huwa wanafanyaje.
Anafanyaje?
Unajua tutamsikia kwanza Mchaga ataizungumzia, alafu tutarudi kwenye nini?
Kwenye kipindi.
Kwenye kipindi. Kwa hiyo ukimpata Mchaga yoyote ambaye anazijua zile mila, hiyo kazi ya kwako Mote. Wewe ndio mtu wa media, shauri yako. Karibu hapa Bella. Mimi naongea tu.
Asante. Asante. Kwa hiyo hiyo itasaidia sana watu kuona uhalisia wa kitu ambacho tunajifunza, na itawafungua sana watu, kwa sababu kuna watu watakuwa walishapita huko. Kwa hiyo watajua kabisa kumbe, aha, kumbe changamoto nilionayo ni hii hapa.
Ni hii.
Umeona eh? Kwa hiyo tutapita kwenye makabila mengi mengi kidogo ili watu waelewe. Maana tunapozungumzia madhabahu za kimila au za familia, maana yake ni kitu ambacho ni halisia.
Kabisa.
Ni kitu ambacho halisia na ndio kitu ambacho kinawatesa sana watu.
Kama kutakuwa kuna upendeleo, nafasi ya upendeleo, kuna makabila mimi nitaomba kwa kweli tupite. Yaani kama kabila la Wachaga, kuna kabila la Wahaya, Wasukuma, yani Wangoni.
Kila siku wasukuma ndo tutatumia wakina John Sembatwa.
Haya, sawa sawa.
Sawa, sasa leo tunaendelea na leo kitu ambacho nataka nikizungumzie, nitazungumzia namna ambavyo hizi madhabahu za kifamilia au madhabahu za kimila zinatengenezwa.
Sawa.
Kwa sababu watu wengi bado hawaelewi kwamba tunapozungumzia madhabahu ya kimila au madhabahu ya kifamilia, wanafikiria picha ya madhabahu. Yaani mtu asema anaweza kupata picha hivi pale kule kijijini kwetu kuna madhabahu, akifikiria madhabahu anaipata ile picha ya kanisani. Alafu anaona mbona hakuna kile kitu.
Na pasta anazungumzia kitu kinaitwa madhabahu.
Ehe, mbona mimi madhabahu ninayojua na kule hamna?
Hamna.
Ehe, yani kuna picha ambayo anayo ambayo kumbe hiyo picha sio halisi. Madhabahu za kimila zinakuwa tofauti na madhabahu za kanisani. Madhabahu za kimila na kutoka kabila moja kwenda kabila nyingine zinakuwa pia tofauti. Sasa madhabahu yoyote ambayo ni ya kimila, sawa? Kitu cha kwanza ambacho kinafanyika, kunakuwa na eneo maalum ambayo hiyo madhabahu inawekwa. Madhabahu za kimila au za kifamilia haziwi movable. Yaani haiwezi leo ikawekwa hapa kesho ikawa pale. Huwa zinatengewa eneo maalum na ndipo ambapo zinakaa.
Sawa.
Na hiyo ni sifa ya madhabahu nyingi. Hata madhabahu za kanisani. Huwezi kuja leo kanisani ukakuta madhabahu imekaa upande wa kushoto.
Wala huwezi kukuta imekaa katikati.
Wameonyesha yaani unakuta wakishaiweka sehemu, wameiweka sehemu. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu ilipo inakuwa ni kama lango la ulimwengu wa roho.
Imekaa.
Kwa hiyo ilipo ndipo inapokaa. Kwa hiyo kunakuwa kuna specific location ambao hii madhabahu inakuwepo. Sasa ili ujue ile eneo lina madhabahu, nini huwa kinatokea? Hilo eneo linakuwa linaheshimika. Linawekewa utaratibu. Umeona eh? Ni eneo ambalo sio kila mtu anaweza kwenda.
Anaweza kwenda.
Sio unaweza ukafanya chochote kwenye ile eneo. Kwa hiyo ni eneo ambalo linaheshimika na wazee
Waga wakali.
wanahakikisha wanatoa information, yani watu wajue kwamba kwenye lile eneo sio eneo ambalo unaweza ukafanya chochote unachotaka kukifanya.
Okay.
Kwa kama yamkini kama kuna wengine wako shambani, wao wanahakikisha wanazungushia uzio, kwamba hilo eneo cheza kote, lakini kwenye kile eneo usicheze.
Uzio. Hapa.
Wengine waga wanatumia ni kama kwenye nyumba wanaamua kutumia chumba kimoja.
Yeah, hiyo ipo.
Wanaamua kutumia chumba kimoja, na kwenye hicho chumba hawaruhusu mtu yoyote mwingine kuingia.
Mtu mwingine kuingia.
Kwa nini hawaruhusu mtu yote kuingia? Kwa sababu mtu anayetakiwa kuingia lazima awe kuhani. Na nilizungumzia mwanzoni kusema kila madhabahu lazima iwe na kuhani. Kwa kuna mtu maalum ambaye anateuliwa kwa ajili ya kuingia kwenye hiyo madhabahu.
Kwenye hiyo madhabahu.
Na yule mtu anapoingia anawakilisha ukoo mzima, anawakilisha labda kabila au anawakilisha familia. Kwa hiyo ukiacha tu kwamba ni ina specific location, lakini hilo eneo ambalo hiyo madhabahu inakuwepo linakuwa linaheshimika sana. Sawa. Lakini kitu kingine, hilo eneo ndio eneo ambalo wanalitolea sadaka. Kwa mfano, wakiamua kuchinja mbuzi, hawachinji popote tu pale, wataenda kuchinja kwenye lile eneo
Pale palikozungushwa.
palipozungushiwa. Hata kama ikitokea imetokea dharura, wamechinja eneo jingine, lakini damu itaenda kumwagwa pale.
Pale.
Kwa mfano, mtu katoka mjini, kama Jimmy hapo umerudi kijijini kwenu, watakuelekeza kwamba kuna sehemu fulani unatakiwa kwenda kuweka hela. Ukiweka hela tu mwambie bwana, jamani nashukuru nimekuja kwa, unachukua hela hata shilingi 100 unaweka kwenye lile eneo. Sasa unaweza ukaweka ukajua, na ukiwa nakwambia it's simple.
Very normal.
Yaani ni kitu cha kawaida sana. Lakini kina kumbe the more ukiweka ile hela na unapozidi kuweka ile hela, manake unakabidhi uchumi wako kule.
Afu hata ushtuki yani.
Kwa hiyo ukija huku mjini ukajifanya unapenda kuimbaimba pambio, wale jamaa kwa sababu wanamiliki hadi uchumi wako, wakikasirika kwa sababu wana haki, ulitoa sadaka kwao.
Mama we.
Tunapoenda kanisani tukatoa sadaka madhabahuni, sadaka manake tuna submit hata eneo la uchumi letu kwenye ile madhabahu. Ndio maana Mungu anahusika kanisani na sadaka na maisha yetu ya kiuchumi, kwa sababu tumeweka fedha yetu. Hela yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Umeelewa? Sasa unapoenda kuweka kwenye zile madhabahu, pia una submit uchumi wako kwenye zile madhabahu. Sasa unaweza kukuacha kwa muda, lakini siku watakapokuona hauendani sawa sawa na wanavyotaka wao, kitu kinachotokea wanaanza kukumonita. Ni kama wameshika remote.
Yaani usiseme ni kama ni mimi ukishaji comment tayari wamesha kucrack, wamesha kufungia GPS.
Kwa hiyo yani wanakuwa na remote, anaweza akaweka pause wakakurewind.
No. Jose unacheka? Hawana mchezo wale watu. Oho.
Na napozungumzia wakiamua kurewind kama ni mfanyabiashara, yani utashangaa biashara zina collapse, hakuna faida tena. Wakiweka pause unastaki. Umeelewa? Sasa unawezekana kwenye maisha yako ya kawaida ukawa unahangaika sana, unahangaika vibaya mno, na unafanya kila unaloliweza, utapitia ushauri wote, utaenda kwenye mafundisho yote ya ujasiriamali, lakini kila ukitaka kusomoka hauendi.
Una struggle.
Kwa nini? Kwa sababu issue ni ya kiroho.
Na wewe hujui.
Na unajua, ndio maana nataka niweke hivi vizuri. Ukienda wakikushauri watu wakisema jaribu kuangalia upande wa pili, watu wanaenda kwa waganga. Ukienda kwa mganga, nilifundisha mganga ana uwezo wa kuona katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mganga akiangalia katika ulimwengu wa roho anaona kwamba sababu yako ya kustaki ni kwenu.
Kwenu.
Ndo anakwambiaga sasa unabidi
Ah, rudi nyumbani kijijini.
rudi nyumbani kijijini. Ehe. Anakwambia inabidi urudi nyumbani kijijini, wazee wamekasirika.
Wamekasirika. Na wanapenda sana kutumia hilo neno.
Anapomaanisha wazee wamekasirika maana yake nini? Akiangalia katika ulimwengu wa roho anaona waliokushikilia ni madhabahu ya kwenu, kwamba wewe unachohangaika nacho sicho. Kwa hiyo waliokushikilia ni madhabahu ya kwenu.
Ya kwenu
Kwa hiyo inabidi uende ukaelewane nao.
ninao.
Kwa hiyo huko ukienda kuelewana nao, labda kama utatoa sadaka utafanya nini, lakini kumbuka wana wewe. Kwa hiyo siku ukiondoka wakikasirika tena wanabana. Sasa wamekushikilia.
Alafu hivi kwa nini, naomba niulize kitu Bella. Kwa nini unapoambiwa kwamba nenda nyumbani kwenu kijijini wamekasirika? Ukiwaambia basi ngoja naenda kanisani, kanisani haina shida. Yaani kama wana neutralize vile, yani kwamba kanisani huku ni sawa lakini anzia huku. Why? Kuna kakitu hapo kuna wanakaekaga laini, wanakilainisha.
Yesu akasema kitu kimoja Jimmy, akasema ufalme hauwezi kuufitini ufalme mwenzake.
Ah, come on.
Yaani
Ehe.
mganga anaelewa nguvu inayo operate. Hawezi akakushauri uende Kanisani, na akikushauri uende kanisani atakushauri tu kwenye dini. Sio, umeelewa?
Dini.
Yani kwenye dini, yani kitu ambacho hakitatoa ule mzizi. Kwa sababu ukienda kwa mfano ukigundua una hiyo madhabahu ya kwenu imekushikilia, the only place ambayo utapata total solution, solution ya moja kwa moja ni kwenye maombezi
Hiyo utapata solution.
kwa Mungu. Kwa sababu unapoenda kwa mtumishi wa Mungu aliyeitwa na aliyepakwa mafuta, kitu mtumishi wa Mungu anafanya, anaenda kung'oa mizizi, anaenda kudili na zile spirit zilizokushikilia zikuachie, sio uelewane nazo.
No.
Umeelewa Jimmy?
No.
Sio uelewane nazo. Unapoenda kwa mtumishi wa Mungu anaenda kung'oa ile source. Aking'oa ile source unakuwa huru, na haui huru kwa muda fulani, unakuwa huru moja kwa moja kwa sababu umekuwa separated na ile source. Lakini ukienda kwa mfano kwa mganga akwambia rudi nyumbani ukaelewane nayo, manake hang'oi ile source, ila mnaingia kwenye mapatano. Kwa kwenye mapatano yote siku mkikosana bado unashikiliwa kwenye lile eneo.
Na unapokuwa unakwenda kwenye patano, ina maana utataka vitu.
Of course. Na unapopata, maana ukifika kule watakwambia labda sema babu alikasirika, kwa hiyo unatakiwa uchinje ng'ombe au pombe.
Inatakuwa pombe.
Unapofanya vile vitu unatoa tena sadaka, unaingia kwenye maagano mengine.
Ah, Jesus.
Kwa hiyo una activate yale maagano. Lakini hata ukisema usiende nyumbani uende kwa mganga, kitu ambacho wanakifanya hawa jamaa, kama nilivyosema, Biblia inasema, Yesu anasema ufalme hauwezi kufitini ufalme wenzake. Jimmy, kama wewe ni mganga, Sasali akija kwako na Sasali anasumbuliwa na nguvu fulani ya giza, akija kwako Jimmy, hauitoi ile nguvu kwa Sasali, kwa sababu zile nguvu zote za kwa Sasali na za kwako zote ni moja. Kwa kitu ambacho Jimmy unakifanya kama mganga, unatafuta nguvu kubwa zaidi ili itulize ile ndogo.
Zaidi. Ah, okay.
Kwa hiyo unaweka ile nguvu kubwa kwa Sasali, yule mkubwa anamtuliza mdogo.
Una
Kwa kama alikuwa mmoja, wanakuwa wangapi?
wawili. Unatumia visti kwenda njia ya Makongo na unajua ni mbovu. Lazima ukatafute Prado.
Umeona eh? Kwa hiyo sasa yule mkubwa akimtuliza yule mdogo unapata nafuu. Lakini kumbuka kuna mkubwa, kwa hiyo kuna siku yule mkubwa naye ataleta fujo.
Aya. Tena.
Akileta fujo yule mkubwa, ukienda kwa mheshimiwa pale, jamaa itabidi amlete mkubwa kaka wa yule.
Aya.
Ndio maana mtu akishaanza kwenda kwa waganga wa kienyeji watoki, na watu hawaelewagi ni kwa nini.
Hatoki. Huwa hatoki.
Kwa sababu hatoi, ila anakuongezea. Na siku ile iliyokuja itatuliza kwa muda fulani, alafu baadaye italeta shida. Ikileta shida unakumbuka, sehemu fulani ndo niliposaidikaga kwa muda.
Icha.
Lakini ile kukumbuka kwamba mbona nimekaa kwa muda mchache, haufikirii.
Haukuwa ufikiri.
Kwa ukienda anamuongeza kaka yake.
Ufahamu unaokuja na kwamba kuna mtu atakuwa anakuchezea.
Kwa hiyo inafika siku unakuwa na kambuga cha hawa jamaa.
Bela mbaya sana. Unakuwa nini?
Una kambuga cha hawa wanyama.
Unakambuka cha wanyama.
Kwa sababu kila siku unaenda, nguvu za giza zinajaa. Na mtu ambaye ameshakamatika kwenye uganga wa kienyeji, Jimmy, hawa watu wanasikitisha. Nakwambia mtu aliyekamatika kwenye ile eneo sio rahisi kutoka.
Mimi naomba Mungu akupe revelation nyingine juu ya kusafisha nyota hapa. Kuna hii ngoma hii tukusafisha safisha nyota sijui unasema hii si kule kule.
Naelewa. Tutakuja kuiongelea, tutakuja kuiongelea.
Tutakuja asante
Hii sijui nyota za bahati na nini, mapete ya bahati hayo.
Nyota ya bahati sijui nini mapete, mtu anapewa pete avae, mdu kidoloni unakuta na pete ya blue.
La kijani, kwa nini kijani, kwa nini blue?
Hivi kwa nini Bela mimi nataka kujua hivyo vitu.
Sasa sio leo Jimmy.
Mimi najiulizaga kwa nini pete ya kijani na haitoki kwa mtu hapa?
Na likubwa.
Ni kubwa inaonekana kabisa ina kidunguli hapa.
Hivyo vyote vina maana, vyote vina maana. Ndio maana huwezi kukuta tu mtu wa kawaida kalivaa hilo. Vyote vina maana katika ulimwengu. Ndio maana nasema kwenye hii dunia ambayo tunaishi, usipofahamu ulimwengu wa roho na usipojisalimisha kwa Mungu, yani kama Mungu hajawa kimbilio lako, changamoto yako ni kubwa sana. Kwa sababu kuna watu ofisini kwako wenyewe wanajua kufunction kwenye ule ulimwengu mwingine na wanafanya vizuri kwenye ule ulimwengu mwingine. Wewe kwa Mungu kwenyewe haupo. Kwa hiyo ni changamoto, unabipu.
Unabipu.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo mimi nafikiri tutakapokuwa tunaendelea na series zingine nitakuja kuelezea hivyo vitu. Na kuna mtu nakumbuka alicomment YouTube akasema, mtumishi, uliwahi kufundishaga sehemu fulani kwa habari ya hayo mapete na nini na nini. Naomba ufundishe tena Chomoza. Sasa lazima tuende na step by step.
Step by step.
Kwa hiyo hizi madhabahu zikisha kushikilia, madhabahu za kifamilia, ni ngumu sana kutoka kwa bidii binafsi. Madhabahu za kifamilia zikikushika, hauwezi kutoka kwa ushauri. It is impossible.
Hauwezi kutoka kwa kufundishwa elimu ya dunia ya kawaida. Hauwezi kufanya. Ndio maana unaweza kukuta mtu ni mzuri, mtu amesoma vizuri, anapata mshahara mkubwa sana, lakini hafiki mwisho wa mwezi.
Hivi huwa hizi zinaambukiza kama Ebola za kifamilia?
Of course, na sasa sasa ndo nataka niongelee kwamba kuna dalili ambazo huwa zinaweza kukuonyesha kwamba umeshikiliwa kwenye hizi madhabahu za kifamilia.
Kama baba ameingia. Oyo do kazipo
Najua hatutaweza kuzimaliza leo, lakini tutaanza kidogo, alafu tutakavyozidi kwenda tutazidi kuzielezea. Kuna dalili ambazo zinakuweza kukuonyesha kwamba umeshikiliwa kwenye madhabahu za familia. Na dalili mojawapo kubwa ya kwanza, mtu ambaye ameshikiliwa kwenye madhabahu za kifamilia, huyu mtu huota mara nyingi yuko kijijini kwao
Mara nyingi.
sana. Yaani hauwezi kumalizika mwezi au miezi miwili unajiota uko kijijini kwenu ulipotokea. Yaani hata kama uko New York, lakini utashangaa tu unaota uko kijijini kwenu kule ulikotokea. Na inawezekana ukajiona uko kijijini kwenu ulikotokea, aidha kuna mawaidha unapewa au kuna ushauri unapewa, lakini hiyo ndoto inakuwa inakurudia mara nyingi sana. Maana yake nini? Maana yake katika ulimwengu wa roho umeshikiliwa kule. Kwa ni kama alert kwamba unatakiwa kufahamu kwamba maisha yako yamefungwa kule ulikotokea.
Ndio.
Na wakati mwingine inawezekana sio tu ukaota uko kijijini kwenu, ukajiona kabisa uko kwenye yale maeneo yenye zile madhabahu. Ndoto yako unaota vitu vingi, lakini unaishia kwenye ile madhabahu.
Sawa.
Kama ni mgombani, kama ni wapi, lakini unajiona unaishia kwenye ile madhabahu. Kwa hiyo ukianza kuona unaota sana, sio mara moja. Ukishaona unaota mara nyingi, kila wakati, kila baada ya siku 10, kila baada ya mwezi, unajiota uko kijijini kwenu, jua kuna shida na hizi madhabahu. Jambo la pili, wanaoshikiliwa kwenye hizi madhabahu kama ni familia, huwa wana kesi zinazofanana. Kwa mfano Jimmy, unaweza kukuta kwenye hiyo familia, mimi nimekutana na familia haiwezi kuvuka miaka 35.
Haivuki.
Haivuki. Kwa hiyo wakifika 33, 34, 35 anakufa. Sasa binti mmoja niko naye pale, ukoo walikuwa 6, sawa, wameondoka karibu watatu, yeye ni wanne.
Ah.
Sasa amefikisha miaka 34, anaiona situation. Kwa hiyo tukadili na hizo madhabahu miaka hiyo, anaingia anafikisha mwaka huo, ilibidi aje kukesha madhabahuni pale. Asubuhi akasema, baba nimeingia bwana, nimevuka hapo.
Nimevuka.
Lakini manake ni nini? Manake kuna vitu ambavyo vinakuwa vinafanana. Inawezekana sio tu hizo premature death, lakini pia inawezekana kwenye swala labda la ndoa. Unakuta kafamilia kazima kana changamoto kwenye hilo eneo ya ndoa.
Ya ndoa hapo.
Yaani na kesi zao zinafanana fanana fanana kwenye ndoa. Yaani hata mtu ajitahidi akifanikiwa kuolewa tu anatoka, ata divorce. Yaani ukijitahidi upenye utatoka tu, utaolewa, uta divorce.
Amna.
Lakini unaweza kukuta kwenye hapavukiki, sio wanaume sio wanawake. Lakini unaweza kukuta pia ukishaona hiyo kesi zinafanana namna hiyo, jua hao watu, kuna watu ambao unakuta familia nzima wana uwezo wa kupata hela, lakini hizo hela huwa hawakai nazo, ni kwa muda tu.
Dalili hizo.
Kila mtu kuna wakati anafanikiwa, lakini ana drop.
Ana drop.
Na hayuko mtu mmoja. Unashangaa babake mdogo, babake mkubwa, mtoto wake, sijui nani, wote yani wana historia kwamba kuna kipindi nilifikaga hapa, alafu ghafla wana drop.
Sio kwa mamdogo, si nani kazi hivi. Chop.
Wana drop. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho kinashika. Ile madhabahu sio ya mtu, ni madhabahu ya familia. Umeona? Kwa hiyo inashikilia ile familia, ukoo mzima.
Na tuseme ukoo huo.
Kwa hiyo mnakuta kesi zinafanana. Zinafanana. Kama kuna watu wengine unakuta hawawezi kuvuka kiwango fulani cha elimu, wameshikiliwa hapo. Hata ujitahidi vipi utafika pote, lakini kwenye ile level ambayo hutakiwi kuvuka hauvuki.
Kukurukutike vipi? Upandi.
Huvuki. Huvuki. Hizo ni dalili ambazo zinaonyesha kwamba umeshikiliwa kwenye madhabahu za familia. Kwa mpenzi mtazamaji, unachotakiwa kufanya, hebu jiangalie kwenye familia yenu. Anza kuainisha baadhi ya vitu. Utakuja kugundua kwamba kuna baadhi ya maeneo unashindwa kuchomoka. Na kitu ambacho Jimmy tutakifanya this time, nafikiri mwezi wa 6 hapo Mwezi unaokuja huo, tukishamaliza semina ya wafanyabiashara, tutakuwa na semina maalum kama siku 2 hivi kwa ajili ya kudili na hizi case.
Ndio. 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 Okay, okay.
Kwa kama tulivyofanya ile ibada deliverance, yes, kwa watu wa Dar es Salaam.
Ile kama ile ibada ile deliverance? Yes.
Kwa tutakuwa tuna ibada maalum. Kwa ninavyofundisha hivi, mpenzi mtazamaji, unavyoanza unataka uone unainisha baadhi ya vitu. Na ukiwa unabainisha baadhi ya vitu, ili tutakapokuja kufika kwenye ile semina, Mungu atakapokuwa anafungua watu, na wewe sehemu ya watu watakaofunguliwa kwa kazi wa Dar es Salaam.
Kwa wakazi wa Dar es Salaam sasa. Kwamba iki baada ya hili somo kuisha tuna ibada maalum kwa ajili ya madhabahu hizi.
Baada ya ile somo kuisha, tutakuwa tuna ibada maalum kwa ajili ya maana tukiongelea tatizo kama hatuliondoi haina maana.
Na kuna maana gani sasa kukaa hapa sasa?
Na kuna wengine sasa hawana sehemu ambapo wanaona ni wanapajua ambapo ni sehemu salama. Wakaa tu wanasikiliza wanasema I wish. Na ni kweli sasa hivi ni changamoto kuniona.
Niende.
Unaona, wakija sasa, zamani mwanzoni pale ilikuwa rahisi appointment, lakini sasa hivi ni changamoto.
Sawa.
Kwa hiyo unakuta mtu kutaka kuniona one on one ni shida, hapati. Lakini sasa tutaandaa special service kwa ajili ya kudili na watu ambao wameshikilia kwenye hizi madhabahu za familia. Kwa sababu kuanzia Jumapili ijayo tutakaporuka hewani tutaongelea sasa makabila kwa makabila. Makabila kwa makabila. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ikiwa ni neema ya Mungu utalisikia na kabila lako.
Kabisa.
Na vitu ambavyo vinafanyika na changamoto zilizoko kwenye hilo kabila.
Na vitu ambavyo vinafanyika. Hii itakuwa kwa mara ya kwanza exclusive kabisa kule Chomoza, yani unasikia kabila lako kitu anachokifanya alafu na maana yake ni nini.
Kwa mara ya kwanza. Na maana yake ni nini?
I say, ni kuombe kwa wewe ambaye unatazama sasa hivi, leo pale Rock kuna seminar, very powerful seminar ambayo inaongozwa na mtumishi wa Mungu AMOKE. Inaanza pale saa 8 kamili mchana. Ni semina ya wanawake. Ni semina ambayo mimi narudia kusema itakutoa mahali ulipo na kwenda sehemu nyingine. Itabadilisha maisha yako. Wadada mnapitia changamoto nyingi sana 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 sana. Yaani sana. Hivi nilikuwa naongea lini hapa na nilikuwa naongea, sijui nilikuwa naongea na nani sijui. Akasema kuna vitu vinafanyika kwa wadada vingi hapa sasa hivi mjini, vingi vya ajabu, vya ajabu, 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 ajabu. Na nataka nikwambie wewe dada, una vitu ambavyo unavifanya ni vya siri. Unatamani kutoka lakini inashindikana. Wewe nikwambie, funga safari, njoo pale Rock. Ni Sinza Mori, sawa Bella, karibu na ofisi za TAMWA.
Yes, Sinza Mori.
Ukifika au ukiuliza la Chazi, ukifika kwa maana ndo inayojulikana. Ukiuliza ofisi za TAMWA ziko wapi, ni rahisi kuiona Rock. Kwa hiyo ukifika kwa la Chazi ukiuliza au piga namba hizo hapo. Yes. Asante sana Jose. Namba hizo hapo ziandike kwenye simu yako. Chukua tu simu, usipate shida kuanza kuandika haraka hivi. Simu inaweza kazima, piga picha hapo. Afu kaa nayo. Ikifika mida ya saa 6 ulizia, piga simu, ambia bwana mimi nataka kufika kwenye ibada siku ya leo. Lakini kuanzia Jumatano, hii semina nimesema mimi nimemwahidi Bella sikosi. Toka jana namwambia Bella ise, na naomba Mungu anisaidie kisitokee zile kazi kazi zangu zile. Niwepo nijifunze. Kiukweli tunahitaji kujifunza na tunahitaji msaada wa Mungu. Bella, una la mwisho?
Na yes, kwa wale ambao wako mikoani na wanataka kuiangalia hii seminar live, kwa hiyo utaenda kwenye YouTube page yetu Reality of Christ Ministry, andika pale au andika SUNBELLA, alafu subscribe.
Ndio. Okay, okay. Ndio.
Ukisubscribe itakusaidia kupata notification tukianza kuwa hewani. Kwa hiyo ukishaingia kwenye, ukishafungua hiyo page unabonyeza kile kitufe cha kusubscribe. Lakini pia Reality of Christ kuna Facebook, kuna Instagram, utaingia hapo utatuona. Lakini pia kwenye page yangu ya Minister SUNBELLA KYANDO, Minister SUNBELLA imeandikwa. Kwa hiyo utaenda pale utanifollow Instagram, alafu utajifunza, kuna vitu viko pale utajifunza. Mungu akubariki.
Ukitafuta akaunti ya Bella amefollow watu 8 tu. Yaani usije kahangaika kafollow watu hizo zingine fake. Kafollow watu 8 tu. 8 tu, hana watu wengine ambao wote amewafollow zaidi ya. Kwa hiyo hiyo ndo akaunti ya Bella. Maana wengine mnaulizaga maswali DM. Jamani, hii ndio hiyo nimekwambia ameitaja hapa, ukienda utaona. Watu 8 tu, au umekuta amefollow 30 hawamuhusu. Anyways, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Akili, huyu anamiliki magrupu ya WhatsApp zaidi ya 2000 magrupu ya WhatsApp. Group moja lina watu 1000, nyingine na watu 200, nyingine na watu 500. Alia create kwa muda na akikuonyesha hivi unaweza ukakimbia. Natamani tumuombe basi Akili, sijui kama unatutazama, lakini kama mnamfahamu mfikisheni ujumbe. Basi angalau tupenyeze hii semina ya baba hii jamani, hii ya wafanyabiashara hii Jumatano jamani, tuiwafikie wanazengo huko. Watu wanahitaji kukombolewa. Wewe mwenyewe Akili unahitaji kukombolewa. Nadhani najua sasa unanitazama. Anyways, mimi nakushukuru sana. Bila la kumalizia.
Hapana.
Hapana. Haya, tutarudi hapa, nitakuja kukuaga hapa na limeni hapa. Na kuacha na limeni hapa. Kwa sasa acha tupumue kidogo.
The Reality of Christ Ministry.